Na pesa.
Na tukisalia kwenye masuala ya mazingira, Wakenya wametakiwa kujukumika zaidi katika kupigana vita dhidi ya taka za plastiki ambazo zinazidi kuchafua mazingira. Kenya ilipiga marufuku utumiaji wa mifuko ya plastiki mnamo mwaka 2017, ila janga la chupa za plastiki lingalipo na hata kuongezeka maradufu. Shirika la mazingira la WWF kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa na wadau wengine sasa wameanza kuelimisha wanajamii kuhusu umuhimu wa mazingira safi.
Lights, bespoke community-based organizations, civil society.
For a long time, nobody was policing anybody, nobody was talking about the plastic waste, or everybody who was talking about it was expecting the county government or the municipal government to handle it. More and more, we are working towards changing attitudes of ourselves and of the society we live in to take more responsibility, because when we work together, when everyone takes responsibility, it's going to make the work lifter.
Initiative that we're running is to scale up businesses that are within the plastic value chain, within the Mombasa and the coastal region. By scaling up, we mean that provide business development services and enterprise support, grow their impact through the decent work approach, but also attract investors within the Mombasa ecosystem to see that there's a need that waste is actually a resource that is just in the wrong place.
Tunatarajia kufundishwa, manake hata vile vifaa ambavyo tunatumia ziko duni, ndo tutaangaziwa zaidi ile namna ya kuingia kule kwenye zile takataka, kuokota, ni vitu gani hasa tunapaswa tu kabla kujiingiza kule kuokota, ni vitu gani hasa tunatakana tufanye, manake si plastiki peke yake, kuko na chupa pia ziko kule, na ujue ukikapata chupa kama imekukata kuna athari yake.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka